Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza, na shukran kama umeifanya Habari Kwanza kuwa sehemu yako ya kupata habari mbalimbali ya kimichezo na burudani. Karibu sana niendelee kukujuza habari mbalimbali zinazojiri za kimichezo na burudani. Baada ya mfululizo wa matokeo mabaya kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na kupoteza imani ya kubeba makombe yote mawili, kombe la FA pamoja na kombe la NBC Premier League, sasa rasmi siku ya leo Simba Sports Club wametoa tangazo la kumsimamisha kazi Pablo Franco Martin aliyekuwa kocha wao ambaye alisajiliwa katika msimu huu. Kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, wameposti kisha wakaandika taarifa kwa umma. Maneno yake yalikuwa yanasema kama ifuatavyo, na nukuu: Klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martin. Katika kipindi chake kocha Pablo ameiwezesha timu yetu kutoa ubingwa wa kombe la Mapinduzi na kufika robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Uongozi wa klabu ya Simba unamshukuru kocha Pablo Franco Martin kwa mchango wake ndani ya klabu yetu. Katika kipindi chote cha kumalizia msimu, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Selemani Matola. Vile vile, klabu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha wa viungo ambaye ni Daniel De Castro Reyes. Klabu inawatakia kila la heri kocha Pablo Franco Martin na mtaalamu wa viungo Daniel Castro katika majukumu yao mapya. Simba Sports Club, Simba nguvu moja. Barbara Gonzalez, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 31 Mei mwaka 2022. Hiyo ndiyo barua iliyoandikwa katika ukurasa na mitandao mbalimbali ya kijamii ya klabu ya Simba ikionyesha kumfukuza kazi kocha wao mkuu Pablo Franco Martin, lakini pia kumfukuza kazi aliyekuwa kocha wao wa viungo Daniel De Castro Reyes. Endelea kusalia Habari Kwanza, tutaendelea kukupa habari mbalimbali kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club, hasa wanapopitia wakati huu mgumu wa kuhitaji mabadiliko katika kikosi chao. Mimi naitwa Baraka Johannes na hii ni Habari Kwanza.